Mwa timu ambazo zinakuwa ngumu kufungika zinapokuwa nyumbani, na uhalisia wa mambo ulivyo, Pamba sio siku nyingi katoka kucheza na Simba CCM Kirumba na wakatoka sare ya goli 1-1. Kwa hiyo ni timu ambayo imejipambanua ikiwa nyumbani, ni timu ambayo ina uwezo wa kulazimisha kupata matokeo, na ukiona unacheza na timu ambayo ina uwezo wa kumzuia mtu anayewania ubingwa, manake sio timu ambayo ina kiwango kidogo. Ukiwaangalia sasa hivi Pamba pia namna ambavyo kocha wao amezungumza, ni kocha ambaye anaonekana anawatengeneza wachezaji wake sana kiakili kuwa tayari na huu mchezo, kwa sababu anajua anacheza na timu nzuri, lakini ni mchezo ambao kwangu naamini unaweza kwenda kuanza kwa presha kubwa, kwa sababu Young Africans anataka kutengeneza mazingira ya mechi kwa ngumu mapema kwa Pamba, especially kama ataweza kupata goli la mapema Young Africans. Lakini kwa Pamba pia kimazingira lazima aanze kuifanya mechi iwe ngumu kwa Yanga tangu mwanzo. Kwa hiyo inawezekana mwanzo wa mchezo Pamba wakajitahidi kuweka pressure ikawa kubwa na wakazuia sana, lakini kwangu nafikiri hakuna ugumu uliopo kucheza na Yanga kama kumaliza kuanzia dakika ya 60 mpaka 90. Dakika 30 za mwisho wa mechi Young Africans huwa ndo wanakuwa wabaya zaidi, kwa sababu inawezekana wachezaji wao wana endurance kubwa, wachezaji wao mentality zao haziflop mapema wakati wako kwenye mchezo, wanachelewa kuchoka. Inawezekana hiyo ni sababu ambayo timu nyingi zina struggle kucheza na Yanga, hususan za madaraja ya kati. Unacheza na Yanga unamkazia kipindi cha kwanza hajakufunga, kipindi cha pili kuanzia dakika 30 za mwisho, kwa maana dakika 60 mpaka 90, timu nyingi ninaziona zina struggle zinapocheza na Yanga. I'm not sure wachezaji wao wanachoka au mentality zao zinaanza taratibu kudrop kuendelea kuwa sustain kwenye mchezo, lakini kwangu mimi Pamba inawezekana akijitahidi akamaliza kipindi cha kwanza hajaruhusu goli, hiyo isimfanye akajiona ameumudu mchezo. Kucheza na Young Africans hakuna kitu kigumu kama kumalizana nao kwenye dakika 30 za mwisho za mchezo. Dakika 30 always nimeona timu nyingi zinaangusha alama kwa Young Africans. Hata mechi yao ya mwisho juzi hapa wamecheza na Tanzania Prisons Dar es Salaam. Prison walikaza kipindi cha kwanza, walikomaa kwelikweli. Kipindi cha pili wakaja wakakunjua nafsi, wakafungwa kiwepesi kabisa. Kwa hiyo ukiangalia uhalisia wa mechi nyingi ambazo Yanga anacheza, kazi ngumu sio unavyoanza mechi na Yanga, kazi ni kuimaliza mechi na Yanga. Huko ndo kuna ugumu, kwa sababu muda unavyokwenda wanazidi kukupa pressure ya wewe kufanya makosa, na ikitokea mmejitahidi dakika 30 za mwisho mmeweza ku maintain kasi na energy yenu vizuri, mnaweza mkawapa Young Africans mechi ngumu, lakini sio kitu chepesi kwa kumaliza mechi kama ulivyoanza.
Saa 12 dakika 54 kwa majira ya Afrika Mashariki, na hapa tunasikilizana vizuri na ndo muda ambao mtoto wa mshua atakuja kutoa fedha. Mimi nakukumbusha tu jinsi ya kushiriki, nenda kwenye menyu yako ya malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111, kiasi ni shilingi 1000, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Usiseme hujaambiwa, usiseme fursa hii ilikupita. Ni wewe na ni wakati wako muda huu kwenye spana ya kwanza. Sasa mtoto wa mshua wakati anajiandaa kuja hapa, kuna baadhi ya mashabiki na wasikilizaji wa Bongo FM Bao la Asubuhi wanatusikiliza hapa, na huwa anasema naitakia timu yake ya Yanga ushindi. Anasema leo vipi hali ya wachezaji majeruhi wa Yanga? Anaitwa MC Gatuso au baba wawili Chiwale Masasi, anatokea huko Chiwale. Haya, sema usikivu ni mzuri, Bongo FM tunawapata vizuri sana. Habari hapo studio. Yeye alikuwa anasikiliza Bao la Asubuhi na anaendelea kusikiliza Bao la Asubuhi. Anaitwa Mapigano Yakobo Peza kutoka Katanga Kakonko. Habari za hapo studio, hakika nawapata kwa uzuri kabisa katika kipindi cha Bao la Asubuhi. Twende sambamba mpaka tamati ya kipindi. Yuko hapa.
Kuna mifumo mizuri ya kusajili hizi timu za Simba na Yanga, na Simba na Yanga wangekuwa hawatusumbui kwenye kutafuta utetezi mambo yanapokwenda mrama. Ukizifuatilia utagundua siku wachezaji wakiwa wamesajiliwa na wameperformu ni wachezaji wa kiongozi fulani ndo aliwasajili, anajua kusajili, ana jicho zuri la kusajili. Siku wachezaji wakisajiliwa wasipofanya vizuri, utaambiwa kiongozi hakuwa na mchango wote kwenye ule usajili, labda ni kocha ndo alifanya na nini. Lakini watu wanajisahaulisha, maana sio kusahau, wanajisahaulisha.
Regardless mchezaji awe mzuri au mbaya amesajiliwa, still kiongozi ndo anatakiwa kuwa responsible, ndo anawajibika kwa sababu kabla mchezaji kusajiliwa kiongozi aliapprove yule mchezaji asajiliwe. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kitu kinachonikera kwa Simba na Yanga, hawana mifumo thabiti ya usajili. Yaani kuna kipindi atasajili mtu fulani, kuna kipindi anasajili huyu, na kila mmoja anayesajili ana staili zake za usajili. Hawana mifumo rasmi, na ndio maana kuna nyakati wanapata wachezaji ambao hawaendani na mahitaji ya klabu. Klabu za Yanga na Simba zilipaswa kuwa na aina ya usajili ambao wanaufanya. Usajili wa wachezaji ambao unaendana na matakwa ya klabu kwa wakati husika.
Yeah.
Changamoto iliyoko, wachezaji wanaokuja kuna muda hawaendani na wakati. Nitakupa mifano michache. Young Africans wakati wanafanya usajili msimu huu, wako wachezaji unawatazama ambao walishindwa kuperform. Unaona kabisa huyu kwa wakati huu hakupaswa kuja Yanga kutokana na pressure ya timu ilivyo kwa sasa, mahitaji ya timu, alafu mchezaji bado yuko kwenye kipindi cha kukua. Alafu wala sio exceptional sana, maanake mchezaji akiwa anakuwa ili acheze kwenye timu yenye pressure lazima awe na vitu special ndio unaweza kumaccommodate kwenye timu. Lakini ukienda Simba pia, wakati timu ina struggle inajitafuta, timu inasajili wachezaji 10 na wanaachwa 10 na. Haiwezi timu ikawa inasajiliwa hivyo. Yaani wewe leo unasajili wachezaji 10 na kitu, msimu ukiisha wote unatimua, unabakisha mchezaji mmoja, timu huwezi kujenga hivyo. Kwa hiyo timu hizi mbili Simba na Yanga na hata klabu zingine za madaraja ya kati, timu nyingi hazina mifumo mizuri ya kusajili wachezaji. Wengi wanabahatisha, labda niweke hivyo, wanabahatisha kwa sababu hawana mifumo rasmi ya usajili, na ndio maana changamoto ya kupata wachezaji wazuri bado inazikumba hizi timu kubwa za Simba na Yanga. Unakuta leo tangu wamefanya usajili wa mchezaji fulani mzuri, itapita hata msimu mmoja miwili ndio atakuja kupata tena saini nzuri ya mchezaji ambayo wamefanya miaka miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi hiyo ndio kero kubwa kwa timu kama Simba na Yanga.
Sawa. Wakati huu ambao labda kukiwa kuna mapishano yanawaathiri wachezaji, hii kitaalam ikoje?
Sijakupata vizuri hapo.
Yaani wakati ambapo labda mimi nimesajili na wewe umesajili, tuna timu yetu labda inaitwa Bakarina FC, ipo ligi fulani huko Vietnam. Mimi na wewe tumepishana, au mimi nataka kuweka tushasajili tayari, lakini tukapishana kimaslahi.
Tunaofanya usajili. Lakini sasa
Mchezaji sasa kwa sababu kuna mtu ana nguvu, labda wewe ndio una nguvu kwenye hii timu, nimekukuta senior, unasema labda Lupopo wewe hutocheza, umeitwa na Irene hutocheza. Inaathiri vipi kiufundi timu na mchezaji mwenyewe performance yake?
Unajua mnabomoa timu. In fact timu inabomolewa kwa staili hiyo. Haiwezekani interest zenu nyinyi zikaathiri utendaji wa club. Always inaweza katokea shareholders hata kwenye timu wakapishana mitazamo na hata fikra, lakini hazipaswi mipishano yao ihusike moja kwa moja kwenye klabu au particularly kwa mchezaji, kwa sababu mchezaji yuko pale kwa ajili ya kutimiza wajibu wake kiwanjani tu. Hizo siasa zinazoendelea kwenye administration, kwenye utawala wa klabu hazipaswi kumuhusisha mchezaji, na psychologically unamwathiri mchezaji, kwa sababu unajua inafika wakati mchezaji anajiuliza, mimi hapa nipo kwa ajili ya kuitumikia klabu au nipo kwa ajili ya kumtumikia mtu? Na hicho ndicho kipindi kigumu sana kwa mchezaji na hata kwa kocha, kwa sababu mchezaji sasa unaweza kukuta anamtii kiongozi kuliko kocha.
Yeah.
Yaani kocha ana maelekezo yake anataka kutekeleza kwa mchezaji, lakini mchezaji anashindwa kuyatekeleza kwa sababu ana maagizo mengine anapokea kutoka kwa mtu ambaye alimleta.
Na ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo changamoto kubwa iliyopo kwenye timu ya namna hiyo haiwezi kumove on, haiwezi kutembea. Itaweza ikatembea kwenye mechi mbili tatu, baada ya hapo itarudi kwenye default setup yake, itarudi vile vile ilivyokuwa mwanzo.
Sawa sawa.
Timu haiwezi kuendeshwa kama kikundi cha vikoba. Yaani timu lazima mkubaliane, hata kama mna interest zenu tofauti. Ifike wakati mnatakiwa mzimalize wenyewe kwa wenyewe, hata kama mna ugomvi wenu wa hivi. Lakini once mkija kwenye timu, timu inapaswa kuwa mbele kuliko maslahi yenu binafsi. Nakumbuka hichi kitu kiligharimu Tabora United msimu uliopita. Ilikuwa kuna tetesi kwamba kuna wachezaji wa kiongozi huyu na wachezaji wa huyu, kwa hiyo Hata treatment kwa wachezaji haiwezi kuwa sawa. Timu ishakuwa na double standards.
Wakishua walikuwepo na watoto wa Charambe huko. Charambe ni Temeke huko, sio? Kitu kama hicho.
Sipafahamu vizuri, napasikia hata mimi lakini sipajui.
Charambe. Hata mimi napasikia. Haya, kuna mtu anasema yeye anachoka huku YouTube. Usichoke, ndo kwanza asubuhi hii. Hii kero.